Hii hapa Tapale Tapale Bongo bwana. Alikuja na track kali sana mwaka jana, afu tulibang nalo sana humu ndani, usimshirikishi mtu.
Mm.
Yani hatushei, tunaendelea kufanya wenyewe na maisha mengine yanaenda. Hii hapa 2023 leo tuna siku ya 11 tu tunafanya, sio mbaya sana, acha tufanye tu. Bwana, iko mwanzoni kabisa tarehe 11 tumepokea makazi mengi sana makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma, lakini track ambayo mimi nimekutana nalo alafu ilikuwa ina kama masaa 19 tangu imetoka leo, ni track kutoka kwa mwanayetu anaitwa Maarifa bwana.
Mm. Yeah.
Ngoma inaitwa Acha ni Pepe.
Eh, eh.
Acha ni Pepe.
Acha basi.
Nikasema kwa sababu Maarifa ni we pepea.
Hata kama sina mabawa.
Maarifa ni mwandishi mzuri sana, alafu amekuja mwanzoni kabisa, anataka tuambie nini sisi wadau, sisi wapambanaji, sisi wanaharakati, kaja na Acha ni Pepe.
Kupata encouragement, yani tuendelee kufanya. Unajua maisha ya utafutaji wengi ambao wanaanzia ni muunganiko wa matukio mengi sana. Ukiangalia kuna sehemu nasema apewe bubu nafasi ya kuchana, maana yake ile inaweza ikaonekana kama imekaa kwenye rap tu kwamba labda rapa mkali anaweza akanyimwa nafasi akapewa nafasi ambaye labda hana uwezo kabisa wa kufanya, lakini ipo hivyo hivyo hata kwenye utafutaji wa aina nyingine. Wewe ni presenter, pengine kuna wakati unajiona una deserve au ulikuwa unajiona una deserve kupewa kipindi na haukupewa, alipewa mtu ambaye wewe ukipimana naye unajimuona kabisa kwamba mbona mwana hatoshi, sema yeye ndo amepata hiyo nafasi kukufanya wewe ukate tamaa, ulibaki kuendelea kupush na kuamini kuwa kuna siku nafasi yako itafika, na utakaa kwenye nafasi. And now here tunafanya interview hapa, tunaongea vitu, watu wanakusikiliza, watu wanakuamini. Kwa hiyo huo ni mfano wa kile ambacho nilikusudia kuwaambia watu kwamba yani vyovyote itakavyokuwa, yani tu lazima tuendelee kukaza, na watu wanapotuona tunafanikiwa watu wache tu. Yani kuna kitu, kuna siku niliwahi kusema, yani kama huwezi kunisaidia basi jitahidi tu usiniharibie mipango yangu. Yani kama huwezi kunisaidia usiendelee sana mikakati yako, yani wao usihangaike sasa kuharibu vitu vyangu ambavyo mimi navitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, kutengeneza encouragement kwa vijana wenzetu, kuwa motivate, kuwaonesha kuwa kila kitu kinawezekana. Hata sisi ambao labda tunaonekana kuna nafasi tupo, sio kwamba hatukupitia magumu, yani magumu tulipitia, lakini na still kuna vitu bado tunapitia changamoto hizi na zile, lakini unachagua kuendelea, kwa maana mwisho wa siku mambo yana
Right.
Kama huwezi kunisaidia usiniharibie mipango yangu.
Basi usiharibu mipango yangu.
Bana, kama uwezi usiniharibie mipango yangu, tukaze. The Future pamoja na KP pamoja na wewe unasikiliza, inawezekana unakutana hili swali. Kuna mtu anakuuliza, anakwambia mimi nitakupanda kichwani. Hivi sio kujiuliza kama atanipanda kichwa gani?
Au usinipande kichwani.
Asa Maarifa bwana, nimesikiliza mashairi yake, anasema ukiniambia utanipanda kichwani, waga nauliza utapanda kichwa gani? Nikamwambia Maarifa, ulikuwa unamaanisha nini brother?
Cha treni.
Mambo haya.
yani, unajua as a man tunajua maumbile ya mtoto wa kiume yanakuwaje, na kwa hiyo tunafahamu jinsi inavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaposema anataka kukupanda kichwani, unajua kuna namna ambayo unafikiri anataka kunipanda kwenye kichwa gani, ili kama yani ujue kwamba unajiandaaje kwenye aidha umpe nafasi ya kupanda na umwangalie ni nani, wa kike wa kiume, wa kiume anastahili kupanda kichwa gani na wa kike anastahili kupanda kichwa gani. It's like that.
Bana, tuko uhoji bana. Mambo haya bana, cha treni au cha jogo? Sema poa pia. Maarifa, umetuambia lazima watu wapepee na ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2023. Kuna washikaji zetu wapambanaji bwana wako wanafanyaga shughuli zao noma noma yani, alafu katikati ya safari mtu anaishia njiani. Hivi kama brother, lakini kama mpambanaji pia, neno gani linaweza likawa zuri sana kwa hawa jamaa na hawa wapambanaji wote ambao waga wanaanzaga shughuli zao alafu wanaishia njiani?
Unajua kitu ambacho kinakuwa mtihani, nafikiri katikati ya safari watu huwa wanasahau kwa nini walianza. Yaani unajua kitu cha muhimu sana kwenye safari yako ni ile wazo lako la kwanza la kwa nini unataka kuanzisha safari. Yaani ile ndio kitu muhimu sana. Yaani hupaswi kuisahau kwamba bwana, mimi naondoka nyumbani, lengo langu ni kufika Zambia. Unafahamu? Kwa hiyo unatakiwa ukomae ufike Zambia. Yaani haijalishi nini kitatokea pakati, unaweza ukajipa break na nini, lakini haina maana ya kwamba unaacha. Yaani unapochoka unapumzika, sio kwamba unaacha. Kwa hiyo unaweza ukajipa break na nini na nini, ukakusanya tena nguvu na kuendelea, lakini sio kuacha kabisa, kwa sababu hatima ya maisha yako hiyo inakutegemea wewe mwenyewe. Yaani haijalishi nani atakuwa yuko karibu na wewe, nani amefanyaje, nani amefanyaje, lakini mimi ninachoamini hatima ya maisha yako inakutegemea zaidi wewe mwenyewe. Na ndio maana hata kuna sehemu nilisema hata kuwa na mbao inakuhitaji miguu kupaa, kwa maana ya mbao, atolea mfano kama wale watu wanaokuzunguka, yani ambao wanaweza wakakupa access ya kufanya hiki na kile, hizo ndo mbawa. Lakini huyo ndege ambaye ana mbawa ukimweka chini, kama akiwa amekatwa miguu, hawezi kupata energy itakayomwezesha kunyanyua hizo mbawa na kuruka. Kwa sasa Hiyo miguu ndio zile jitihada zako binafsi ambazo zinakuhitaji wewe mwenyewe sasa ukomae na kuweza kubadilisha hali ya mambo. Kwa hakuna sababu yoyote ya mtu kukata tamaa. Tunaweza tukajipa break, tukapumzika kidogo, tuka rearrange baadhi ya mipango ambayo tulishaipanga awali, lakini ni lazima tufikie pale ambapo tunapata.
Right, usisahau kwa nini ulianza. Yaani hiyo ndio tembea naye. Ukitaka kukata tamaa tu jiulize hivi kwa nini ilianza. Afu hapo hapo shikilia tuende nayo sawa pia. Maarifa, mimi nafurahi kwenye kiwanda cha rap na hip hop tarehe 11 leo tayari. Maarifa una kazi mpya, Rapture ana kazi mpya, Disaster ana kazi mpya na kafanya uchafuzi kabisa kwenye hip hop. Tunazungumza sana. Hivi hip hop yetu kwa mtazamo wako, tunaanza mwaka hivi, unaiona wapi?
Oh, naona poa, uelekeo ni mzuri, yani uelekeo ni yani honestly, yani mimi kwa sababu nipo kwenye game, naona vitu vingi. Unajua by age labda unaweza kuona ni kijana mdogo, lakini wajifunza ni kupitia watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona vitu vingi, naona potential ambayo watu wa rappers wanayo. Sasa hivi unajua ni ngumu sana kukuta labda kuna let's say ikitoka hata labda top 10 ya track ambazo zimefanya vizuri, amna utakuta kuna ngoma tano labda za rap, sometimes zinafika tano. Kwa hiyo unaweza ukaona ya hatua hiyo, yani iwe ni katika digital platform, iwe ni katika chati za radio, na hata mkienda katika performance kwenye majukwaa, yani unaona kabisa rappers wanaenda wanafanya vitu vikubwa. Mimi nimefanya shows nyingi ikiwa mimi na wasanii wengine wa rap na wasanii wa muziki mengine, wanaona yani kwamba kuna kitu kikubwa, na bahati nzuri kinafanyika na hii generation hii ya kwetu sisi na ile ambayo imetangulia labda miaka iliyoingia 2015 hapo 2010 na ngapi, na hii ya kwetu sisi ambayo imefika labda 2020 huku. Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri kiukweli.
Tuko pazuri sana wanangu. Shout kwa Miracle Nomo pia nimeona bwana. Ana new giant so freestyle tutakuja kuisikiliza pia Ijumaa. Mambo mengine yawe poa pia. Sitaki kula time yako Maarifa.
CMA.
Linapatikana wapi bwana kwa ajili yetu? Acha ni pe kabla ya kwenda kulisikiliza.
Wimbo unapatikana kila sehemu, yani kila sehemu, nazungumzia kwenye digital platform zote, Boomplay, Audiomack, Spotify, Tidal, Amazon na nyinginezo. Unapatikana YouTube na huko kote unapatikana kwa jina la Maarifa. Unaweza kunifollow Instagram Maarifa Big Thinker. Tuendelee, watu wasikilize, audio imetoka tayari na thanks God in less than 15 hours tayari ime streams nyingi kila sehemu. Kwa hiyo maana yake watu wameupokea wimbo vizuri, na hata mtaani nimeanza kupokea clip nyingi, watu wakiwa wanasikiliza huku wanaendelea na mitikasi yao. Kwa hiyo watu waendelee kusupport kazi nzuri, kwa sababu ndio kitu ambacho tunaweza kuwapatia, na mambo mengi mengine mazuri mazuri yataendelea.
103.3 CFM Dodoma.